Wewe siku utakuja kuniua kia Mungu nakwambia. Wewe siku utakuja kuniua. Ah!
Unastuka mtoto wa kiume.
Kuja kuniua kia Mungu nimechoka.
Pole kwa kuchoka. Sasa mi kuna sehemu nataka niende.
Nenda wai wai.
Ndio nisikilize hapa.
Wai bwana wewe ah.
Nataka niende kwa Mwakatobe. Upo? Nataka niende kwa Mwakatobe huko nikamwelezea shida zangu, anitatulie, animalizie shida zangu, mambo yaende.
Unaenda kufanya nini?
Upo?
Kwa hiyo wewe leo umeamka na mood ya kwenda kwa waganga.
Ndio kwa Mwakatobe, Mwakatobe nasikia anatibia kweli, anatibia watu, anawasaidia watu.
Na mimi ngoja nikwambie, mimi self defense siogopi. Labda nikwambie, mimi namshauri mtu yoyote, ukiona dua zinakataa piga self defense. Ile ni self defense kwa sababu hata Mungu anakuambia jisaidie na mimi nitakusaidia. Sikatai. Ila ninachokataa sifa ya Mwakatobe uijui. Mimi sifa ya Mwakatobe naijua.
Amefanya
Mwakatobe hakuna kitu chochote atakachoagiza kama sio kuku na mchele.
kuku tena mchele. Mbona haina shida? Hapa kuna lile jogoo lako kubwa lile jeusi. Nanua mchele kilo dukani pale.
Nyo, mshenzi usiokuwa na haya wewe.
Si nataka kuku na mchele, mzako nitatuliwa matatizo yangu.
Anataka kuku na mchele, mwenzako jamaa matatizo yangu. Matatizo yangu, matatizo yako na kuku wangu wameingilia wapi na wapi?
Eh? Sasa mganga anataka kuku.
Matatizo yako na kuku. Ah, mganga anataka kuku, Mwakatobe mganga. Umelogwa nini wewe?
Eh, anatibia watu.
Sikiliza sasa, labda nikwambie wewe, akili yako ikae vizuri hivyo hivyo. Marufuku ni kuona unakimbiza kuku, marufuku. Nisikusikie wewe. Nisikusikie kwenye kuku wangu. Wewe cha msingi.
Mimi nataka nitibiwe.
Sasa ngoja na mimi nakwambia hivi, nenda shambani pale, kachukue mabamia mafungu 4, nyanya chungu fungu 2, ingia jikoni kule chukua dagaa hata mafungu haya mawili, mpelekee na dona.
Mganga gani anaagiza bamia?